Baada ya kuona maana ya compiler, sasa twende tukaanze program yetu ya kwanza kabisa katika C++. Katika video hii tutaweza kuexecute au kuweza kuianzisha program yetu ya kwanza kabisa katika C++. Hatua ya mwanzo kabisa tutakayoanza nayo ni kuweza kuifungua code block baada ya kuweza kuinstall, na kama nilivyosema pale mwanzoni kwamba code block yenyewe link yake niweza kuweka hapo chini katika description. Na hatua ya mwanzo kabisa tutakuja hapa kwenye create project, na baada ya kuclick hapo kama unavyoweza kuona hizo hapo ni project mbalimbali ambazo unaweza ukazifanya kutumia C++, na sisi hapa tutakuja kwenye console application ambapo tuta click na tutabonyeza go. Na baada ya hapo kama unavyoweza kuona hapo kuna machaguo, unaweza kuchagua C++ au C, na kwa sisi tunadili na C++ tutachagua kwenye C++. Baada ya hapo tutahitajika kuweza kuweka project name, ambapo hapo tutaingiza jina la project yetu, ambapo hapa mimi nitaita Swahili project au tuseme Swahili program, Swahili program ya kwanza, Swahili program ya kwanza. Lakini pia naweza ni katika mtindo wa namba, na hisi ndio itaweza kuwa na muonekano mzuri zaidi, au itakuwa italeta maana nzuri zaidi. Nasema Swahili program namba 1, na baada ya hapo utabonyeza hapo, na moja kwa moja kama unavyoweza kuona hapa, huu uwanja unaofunguka hapa ni uwanja ambapo ni mahususi kabisa kwa ajili ya kuandika code, na tutakuja kushoto kabisa huku juu kwenye source, ambapo juu yake unaweza kuona ile jina la project. Tuta click ile neno source, itafunguka hili file hapa limeandikwa main.cpp. Main.cpp, hii CPP ni extension ya C++. Kwa hiyo kama unavyoweza kuona, hii ndiyo program yetu ya kwanza kabisa ambayo itaweza kuonekana hapa mara baada tu ya kuweza kufungua C++. Na baada hapo tutakuja juu hapa kwenye hizi alama mbili hapa, moja kuna hiyo build and run, na baada hapo kuna run. Kwa hiyo tuta click hapo kwenye build and run, na kama unavyoweza kuona hapo kilichotokea kwamba hiyo ndiyo program yetu imeweza kufanya hivyo. Program yetu ina taka hasa tuweze kuonesha hilo neno hello world. Kwa hiyo kama unavyoona hapo hello world limeweza kutokea. Na tukikata hapo na tukaja hapa kwenye palipoandikwa hello world, ambapo unaweza kuona hapo kuna maandishi ya kijani yameandika cout, tukafuta na tukaandika kitu kingine chochote, labda tuseme Swahili Computer Learning Center katika sehemu hiyo ambapo imeandikwa hello world. Basi moja kwa moja ni kwamba programu yetu itaweza kufanya kazi ya kuweza kuonesha hilo neno Swahili Computer Learning Center. Kwa hiyo tutakuja hapa juu kwenye build and run, tuta click, na baada ya hapo kama unavyoweza utaweza kujionea hapo programu yetu itakuwa imefanya kazi na kama vile ambavyo tulivyoweza kuiagiza kuweza kufanya. Na tumaini unaweza ukawa na shaka kuhusiana na hizo kodi nyingine, usiwe na wasiwasi nazo, tutakuja kujifunza zaidi kuhusiana na hizo katika video zinazofuata. Usiache kusubscribe na kutufollow Instagram na Facebook at Swahili Computer Learning Center.